Habarini za mdau. Sasa tutaenda kuangalia kitu kingine, jinsi ya kutengeneza logo kutumia smartphone. Application ambayo tutatumia kutengeneza logo tunaiita Logopit Plus. Kwa hiyo utaifungua application ya Logopit Plus. Baada ya kufungua utaweza kuona uso kama huo. Sasa tukianza kuangalia pale juu kuna alama hiyo hapo kuonyesha juu au chini, jinsi utakapoanza kuitumia humo ndani utaona inatumikaje. Panapofuatia hapo ni kuzoom in au kuzoom out. Unakuwa una zoom kitu kama hicho, una zoom kisogee karibu au una zoom kiwe kidogo au kifiti screen kwa side kama hiyo. Lakini pale panapofuatia ni back, kurudi nyuma, panapofuatia pale ni kwenda mbele, panapofuatia pale vimstari vitatu ni option ambazo zinakuwa zinaonekana hapo kwenye screen yako. Kuna create new, draft, save, clear, select all na kadhalika na kadhalika. Lakini ukija kuangalia pale chini pana logo, maana hapo utaziona logo mbalimbali, pana A mwandiko, lakini pia pana kamera ambapo unaweza ukachukua picha. Alafu panapofuatia pale background, na kwenye background hapa pana solid, pana gradient. Gradient maana yake zinakuwa rangi mbili, zinakuwa rangi mbili lakini nini, zinakuwa zipo katika hali ya tofauti. Unaweza kuweka katika radio. Nikisema radio namaanisha ni katika mduara, alafu unaweza kuweka linear. Linear ni kama mstari zinavyoonekana kwa style kama hii. Unaona? Radio unabonyeza hapo na katika hali fulani ya mduara, hizo kwa katikati kwa style kama hiyo au la whatever. Hiyo ni background. Ukimaliza hapo unatia tiki hapo chini. Lakini pia kwenye gradient pale mbele pale pana alama ya tiki, na pale chini ni pameandikwa 1 stroke 2. Hapo ni sehemu ambapo unakuwa zinaonekana kazi zako kwamba katika kuifanya hiyo kazi hiyo ni hatua ya ngapi. Kwa hiyo kwa mfano nikisave hapa papo, hiyo ni hatua ya kwanza nimemaliza. Nakuja hatua ya pili. Hatua ya pili nitaamua ninyonge kwa style kama hiyo, au ikae kwa style kama hiyo, au iwe hivyo, au opacity niipunguze huku chini. Baada hapo nikitia tiki, maana yake hatua ya pili stroke 2, maana yake nakuwa nifanyaje? Nimemaliza. Sisi tunaelewana mpaka hapo. Haya. Labda kwenye background tena hapo nichukue solid, alafu labda nichukue nini? Nichukue sorry, labda nichukue tu nyeupe. Okay. Haya, penye logo A, alama ya kamera, alama background, ile alama mbele ni alama ya save. Yuko. Kuna save draft, kuna download JPG. JPG ni format ya picha ya kawaida ambayo unakuwa umefanya kazi hapo na download. Lakini download PNG, PNG unakuwa umefanya kazi fulani lakini unataka download ile kazi bila background. Premium logos and extras, hapo kuna logo mbalimbali, template ambazo unaweza kuzitumia. Kuna draft hizi, kitokea kuna logo ulizisave kama draft au kazi yako ulisave kama draft, hivyo na kadhalika. Lakini ili uanze kufanya kazi yako sasa, unabonyeza alama ya kujumlisha pale juu. Kwenye hizo ndizo kana kutajia zile zilizo kwenye mstari wa orange, zile features au zile element pale juu kuna alama upande wa kulia pale pana alama ka plus, utabonyeza pale ili uanze kufanya kazi yako. Utabonyeza hapo. Kwa hiyo hapo ukibonyeza hapo chini utaamua je, word logo, word text, word picture, word sticker, draw, background au logo, utaamua mwenyewe. Haya, ukija kule juu kwenye vimstari vitatu utaamua wewe ucreate new. Ukicreate new hapo utaleta option utengeneze logo, ucustomize, ucustom size, Facebook cover, Twitter cover, YouTube cover, YouTube thumbnail, Twitter post, flyer, graphics, vitu vingi, A4, LinkedIn cover, desktop wallpaper, kadhalika na kadhalika. Nabonyeza hapo later, mimi sihitaji kupatumia. Sasa kwa kuwa mimi nafundisha kutengeneza logo, utakuja pale pale moja kwa moja kwenye logo pale, uta add logo. Sasa guys, ukiadd logo utakutana na template mbalimbali, utakutana na za free, utakutana na za exclusive, utakutana na za premium, utakutana na za golden ratio logos. Sasa wewe kama beginner, kama hufahamu chochote kile, utaanza kutumia hizi za free, ziko nyingi sana. Lakini pia ukibonyeza hapo exclusive, Utaweza kupata jumla ya template mbalimbali za logo 700. Ya ngapi? 700. Sasa ili uweze kupata hizo za exclusive lazima ulipie. Ulipie na malipo yake ni shilingi 8,000 tu. Tunasema single payment lifetime usage, maana ukilipia mara moja tu basi hiyo nani utakuwa unaitumia milele na milele hii app. Tukija kwenye Golden Ratio Logos hapo nalipia shilingi 46,000. Sasa hapo utapata logo 490. Single payment na lifetime usage. Elfu arobaini na ngapi? 46,000. Na hizi logo za kwenye Golden Ratio logo package zimetengenezwa katika mfumo wa kufuata ratios kwenye kila element ambayo ameweka kwenye logo fulani, kama unavyoziona muonekano wake. Logo fulani hivi professional sana. Haya. Ukija kwenye premium hapa na penyewe ni shilingi 9,000 nadhani kama sio 8,000. Sasa hapa haionekani bei kwa sababu gani? Kwenye app yangu mimi nishailipia hii premium. Na hii premium wenyewe ndio baada ya kuilipia walinipatia uwezo wa kutumia logo 1000. Logo ngapi? Logo 1000. Kwa hiyo kama unavyoona katika logo 1000, yani zipo nyingi nyingi, utashuka huko utaamua mwenyewe, utachoka mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukawa unashuka taratibu na angalia, je, uitumie hivi, lakini ili usipoteze muda, kwa sababu unakuwa unajua una deal na logo ipo kwenye industry gani au kwenye biashara gani, pale palipoandikwa all alafu mbele yake kuna kamshale kama kigeukia chini unabonyeza pale. Kwa hiyo utaamua wewe ni all, abstract, agriculture zinazohusiana na animals, architectural arts, automotive, beauty, beverage, business, child care, cleaning, communication, construction, consulting, dating, zipo nyingi, food, photography, real estate, travel, transportation, technology, sports, security na kadhalika. Labda mimi niseme natafuta logo ya nini? Ya mambo ya health. Kwa nikibonyeza hapo mambo ya health zitakuja logo za style kama hiyo. Si unaona zilivyo logo kali, logo classic. Labda nichukue hapa, nichukue labda hii hapa. Kwa hiyo baada ya nimechukua hiyo logo, kuna vitu viwili pia hapo kama unavyoona. Hapo kwenye hiyo logo kuna rangi tatu. Sawa? Kuna rangi ngapi? Kuna rangi tatu. Kwa hiyo nitaamua deal na rangi moja moja au deal na rangi zote kwa ujumla. Nikiamua kudili na rangi moja moja, tutakuja kuona mbele unafanyaje. Nikiamua kudili na rangi kwa ujumla wake, utakuja huku chini huku kwenye solid huku, unaona? Na kwa zinacheza zote. Nikiamua kuja kwenye gradient hapo, unaona? Naweka kwa staili kama hiyo. Sasa mimi sikushauri huko unani udili napo sana, kwa sababu tunapokuwa tunacheza na hizi logo ni kuonyesha kitu fulani hivi. Hapa wapi? Hapa chini pale penye solid gradient, afu pale mbele penye alama tick pameandikwa 1 5. Maana yake nataka nifuate hatua 5 mpaka nika save hiyo logo yangu. Kwa hiyo sasa kwenye kufuata hizo hatua 5 tunasema kitu kimoja kwamba kila hatua kuna settings ambazo nitakiwa uzifanyie, sawa? Okay, fine. Sasa kwenye rangi hapa, hapo pana option, unaweza nikaweka rangi kama hiyo, rangi kama rangi, lakini pia naweza nikaamua nichague huku chini rangi za nini? Rangi za vitu mbalimbali kama hiyo, unaweza kuweka hiyo, kaweka hiyo hapo, kaweka hiyo, nikaweka hiyo, zipo nyingi. Kaweka hiyo, kaweka hiyo. Utachagua nini? Utachagua wewe mwenyewe kwamba logo yako unataka iwe nini? Iwe rangi ya staili ipi. Ila kama unataka mbwembwe nyingi unafanyaje? Unatoa hivyo. Baada hapo ukibonyeza upande huku unapunguza size, ukibonyeza hivi unaiminya, ukibonyeza hivi unaikandamiza iwe nyembamba, ukibonyeza hivi unaizungusha, kwa utaamua wewe uweke kwa staili ipi. Sawa? Kubonyeza hapa juu penye vimstari vitatu, penye hapo ndani ya logo kuna option zake, kuna duplicate, center, horizontally, lakini pia flip vertically na nyingine na nyingine hadi delete pia ipo. Kwa labda mimi niamue nifanyaje, nisogeze hapa afu nipunguze hivi size. Haya, hiyo logo hiyo. Hiyo ni hatua ya kwanza. Kwa nitatia tiki pale. Inakuja hatua ya pili. Hatua ya pili naweza kama niache hivi hivi au niichezeshe. Kwamba iende hivi au iende hivi, vyovyote vile.
Izunguke hivi, iende kwa hivi, vyovyote vile. Ni rotate hivi, vyovyote vile. Haya, niweke katika 3D. Unaona 3D inavyokuwa? Naweza nikaamua niache labda hivyo katika 3D. Haya, nikaamua pengine nisogeza nirudishe vyovyote vile. Nikaamua pengine iko chini, ije chini opacity. Na settings nyingine utaangalia, nitatia tiki. Nakuja kitu cha tatu, niweke hivi au nilaze hivi, unaona? Hiyo ni settings ya tatu hiyo. Nakuja settings ya nne. Settings ya nne tunasema ni nini? Ni ile tunaita kivuli, tunakitaje? Shadow. Au kwa jina nyingine tunaita nini? Tunaita unakuwa unaikoleza logo kwa style kama unaona? Mle limweka na nini? Limweka 3D mle kuna kunaonekana rangi nyeusi hiyo. Sasa nikisogeza hivi maana yake nimeikoleza. Nikipunguza hivi maana yake naipunguza kule kuonekana kwake. Lakini huu mshale wa chini nachagua sasa rangi gani ikae kule tuliko weka 3D kule kuonekana, ikae kwa style kama hiyo au iwe hiyo hapo, nitaamua mimi mwenyewe, au iwe hiyo hapo, au iwe hiyo hapo, nizidi kuongeza blue. Lakini kama sitaki kule sana nafanyaje? Napunguza kwa style kama hiyo. Hapo ingine ya kijani kama hivyo, nipunguza kwa style kama hiyo. Unaona? Hapo bado tunacheza na icon tu, natia tiki. Haya, hapo tena unaweza ukacheza na hicho hapo, ukaishusha kwa style kama hiyo, au ukaipandisha hivyo, ukaweka kwenye X au ukafanya hivyo. Hizo ni settings ambazo utaangalia mwenyewe, utatia tiki. Watu tano zimeshakamilika. Haya, hiyo ndio logo yangu. Nikiamua kuandika logo kingine hapo hapo, nitakuja tena hapo. Hapa pengine nataka kaje kakae nyuma wapi au kafanye nini, nitaiadd hapo. Sisi tumeelewana. Labda kwa haraka haraka. Labda kwa haraka haraka ni hadi labda aka hapa. Kama nikakae hivi, afu nije nikaweke au ni rotate. Kwa inabidi guys unakuwa mbunifu. Alafu natia tiki, tia tiki, tia tiki, tia tiki, tia tiki, tia tiki. Nakuja penye A, add text. Kwa hiyo nita add text pale. Labda pengine naandika nini? Naandika Ezra Herbal Clinic. Au naandika tu Ezra Health Center. Maana Herbal Clinic Health Center. Kwa hiyo haya maneno yangu na yenyewe kama ukishaona hapo yana settings za aina 7. Kwa hiyo hiyo ni settings ya kwanza ambayo na deal na fonts. Fonts za style kama hiyo au custom. Custom ni fonts ambazo pengine nini nimeshazitengeneza mimi, nataka ni add huko. Kwa hiyo kuna fonts mbalimbali hapo ambazo naweza nikafanyaje? Nikazitumia. Ezra Health Center inakuwa inaonekana kabisa moja kwa moja. Kama kawaida kupunguza size au kuongeza, lakini pia naweza nikakoleza kwa style kama hiyo, nikalaza vyote vile, nikapigia mstari. Utaamua nini? Utaamua wewe mwenyewe. Haya, labda niache tu hivyo hivyo. Settings ya kwanza, ngoja settings ya pili. Settings ya pili kama hivyo, kwa punguza, kuongeza. Settings ya tatu kuachanisha space kama hivyo au kubana sana hivi. Settings ya nne kuweka katika ya mduara hivi au hivi, naweza nikaamua niweke hivi au nikasogeza labda pengine jakae hapa. Kwa hiyo nitaamua labda niweke hapa, sogeze hapa. Labda pengine hapa naona amekaa. Nitakuja tena settings ya pili hapo. Nitaamua labda akae kwa hivi, unaona? Kwa unakuwa mbunifu. Nitaamua kuongeza ukubwa, kupunguza. Haya, labda nitakuja nini? Nitakuja hiyo ni ilikuwa settings ya tatu. Lakini pia kwenye settings ya tatu hapo kama kawaida naweza nikabadilisha rangi, nitaamua mwenyewe. Hiyo rangi ya blue au ya maneno yaandikwe katika ya gradient.
Utaamua wewe mwenyewe. Haya, kwenye gradient kama ni change selected color gradient au kuremove, utakuja hapo change selected color. Kama unajua unataka rangi gani, labda hapa nataka pengine hii hapa, tatia select. Haya, nitakuja na hii nyingine na yenyewe nitafanyaje? Nitaibadilisha change selected color, hapa niweke hii hapo. Unaona Ezra Health Center. Kwa hiyo unakuwa unacheza napo kama ni katika gradient kwa style kama hiyo. Unabonyeza hapo chini penye vinukta vitatu kiduara hicho, utaweza kufanyaje? Kuchange. Kama kusave gradient na save, kwamba nije nitumie pengine kwenye kazi nyingine. Tatia tiki, inaenda kwenye settings ya 4. Settings ya 4 ni vile vile adili kwenye maneno. Unaona yanavyokuwa. Naweza nikaacha. Nikisema nirudi nyuma kidogo nikuonyeshe. Sorry. Kwenye maneno Ezra settings ya pili, alafu hivyo unaona navyo nyonga ni utakavyoamua kucheza navyo. Hivyo inakuwa amekaa kwa style kama hiyo, kama wave fulani hivi. Utaamua wewe cheze nayo vipi. Haya, settings ya tatu ni gradient, nilishakuonyesha hapo kwamba unacheza na nini, unaamua wewe cheza na hizo gradient. Settings ya 4 opacity, lakini nitaamua pia kuweka maneno katika nini, katika labda kama nataka kuweka katika 3D, utaamua wewe mwenyewe, au kuyazungusha kwa staili kama hiyo, utaamua wewe mwenyewe. Guys, hivi ni vitu rahisi tutakuwa tunaangalia mwenyewe. Hii hapa nishaongelea tayari wakati naonyesha ile icon, baada hapo natia tiki. Haya, hapo ni nini? Ni zile tunasema stroke au kama kivuli fulani hivi. Kwa nitaamua kukikoleza kwa staili kama ikiwa cheusi hivyo au kipunguza. Na hiyo ndani yake stroke yake niweke rangi gani? Labda niweke rangi ya blue, labda niweke rangi nyekundu, alafu niipunguze stroke yake. Unaona? Kwa hiyo utaamua wewe ucheze na kila aina ya style. Unatia tiki hapo. Settings ya 7 napo nishaelezea vile vile, utaamua uiweke kwa style kama hiyo, iwe inaonyesha ile nani background kivuli, au itoe, au uiweke kwenye hiyo X, au iweke katika Y kwa style kama hiyo. Ukimaliza hapo unafanyaje? Ukiamua kusave color, kuload color, utaamua wewe mwenyewe. Unatia tiki. Baada hapo guys, utaamua wewe sasa hiyo logo yako unaitengeneza iwe ina background au haina. Kama kuna picha nyingine nitataka kuiadd hapo, nitakuja hapo. Background vile vile kuna option nyingi, kuna hiyo hapo, kuna hiyo hapo. Unaona, kuna hiyo hapo. Zipo nyingi. Zipo nyingi. Unaweza kama pengine background yako kama hutaki, unaacha color rangi nyeupe, au unaweza kaamua pengine uje huku uchange color, unaona, au uload color, utaamua wewe mwenyewe. Haya, inaweza ikawa pengine rangi yako umeitengeneza kwenye application nyingine, labda pengine Pixel Lab, utakuja penye nini? Utakuja hapa. Utakuja hapa pale chini pale penye hivi nilikuwa nakuonyesha hivi hapa, utakuja kwenye alama ya plus hapa. Haya, utafanyaje? Device gallery. Kwa hiyo uta upload ile rangi yako ambayo itakaa kama background. Sisi tumelala mpaka hapo. Haya, hapa niamue tu ibaki hapa. Kwa hiyo baada ya kuwa nimefika hapa mwisho, nakuja pale penye alama ya kusave. Pale penye kusave, kama kuisave hii logo kama ilivyo, kwa hiyo hakikisha imekaa katika alignment, kama imekaa katikati, maana hapa mimi sijaweka katikati. Sawa guys, eh? Ili ikae katikati, una kila option unaishika, unabonyeza vimstari vitatu, unaandika nini? Unaandika center vertically na center horizontal. Kwa hiyo utabonyeza center, after utakuja center vertical, hapo imekaa katikati. Utakuja na hii hapo na yenyewe vile vile center horizontal, hapo center, sorry, utashusha chini kidogo au utapandisha juu kidogo, na utakuja vile vile. Ukiamua kuongeza size ni wewe, Haya, ukija kwenye alama ya kusave pale kuna option mbili. Ukija kwenye alama ya kusave utaamua kudownload as JPG. Maana yake download as JPG hiyo picha yako pamoja na nini, pamoja na hiyo background iliyotuichagua zitakuja vile vile, au kama kuna rangi nyingine imeichagua kwa nyuma itakuja vile vile. Kwa hiyo nitakuja kuchagua resolution hapa kwa 720 pixels times 720 pixels. Hapo unaweza kaamua kuandika jina kabisa kwamba Ezra Health Center, lakini hapa nabadilisha origin 720. Zipo nyingi, ukitaka yenye ubora kabisa maximum kuna 1440 pixels, ila mimi nakushauri tumia nini? Tumia either custom size 720 ni nzuri, lakini pia unaweza kutumia 1080, inakuwa logo ina quality kabisa, ubora hali ya juu. Download baada hapo basi unakuwa umeshamaliza. Lakini ukitaka logo yako iwe PNG, nikisema PNG maana yake inakuwa haina background, download hapa transparent background, download PNG hapa, na vile nitaamua niweke katika 1080, download. Baada hapo guys, nakuwa nimemaliza kutengeneza logo zangu na logo zangu zitakuwa tayari kwa matumizi, na kama unavyoziona hapa zitakuwa katika nini? Katika ubora wa hali ya juu sana. Okay, shukuru, tukutane wakati mwingine.